Maelekezo yangu kwa watendaji kata na viongozi wa vijiji, nisije nikasikia mwananchi amepitishwa kwenye karaha ya kupata kitambulisho chake. Kama kitambulisho chake hakijafika kwa awamu hii, apewe majibu mazuri ya kumridhisha, kumtosheleza, aende akasubiri awamu inayokuja. Lakini kama kitambulisho chake kipo, apewe bila karaha. Nisisikie mtu kaambiwa aende kutoa karatasi fotokopi ya kuja kusaini ya kitambulisho hichi. Kitambulisho hakina masharti mengi, unasaini jina lako na kitambulisho chako unaondoka. Nisisikie mwananchi huko ametozwa fedha kwa ajili ya kuchukua kitambulisho chake, maana kuna watu wanaomwaga tu kujizima data. Maelekezo wanayasikiliza na wanasikia, wakifika huko wanafanya vya kwao. Kitambulisho hiki ni mali yake, mwenye picha yake inaiona pale, mpe. Nisipite kwenye ofisi ya kata ama kijiji kwa bahati nzuri ama kwa bahati mbaya nikakuta msululu wa watu wamekaa pale nje, maskini ya Mungu, wanakusubiri wewe mfalme Mangungu uje kufungua ofisi uwape vitambulisho. Fungua ofisi, gawa vitambulisho, wananchi wachukue vitambulisho vyao wakafanya shughuli zao. Maana huko nako huko huwa kuna shughuli pevu huko. Maelekezo yangu mimi yako very clear. Kila siku jioni mtendaji kata utawasilisha taarifa ya ugawaji wa vitambulisho kama ulivyoelekezwa.